Haleluya, jina la Bwana Yesu Kristo na libarikiwe. Naomba ni wasalimu ndugu zangu wote ambao mnafuatilia kipindi cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinarushwa kwako na kanisa la Gilgali kutoka Pasiansi Mwanza. Mungu wetu mwema ametujalia tena kuamka asubuhi na ametupa siku yenye matarajio makubwa mbele yetu, yenye mpango mkubwa wa kimungu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo na mimi nataka kutumia nafasi hii kukualika kwamba uwe na moyo wenye matarajio makubwa, lakini pia ufahamu wako uelekeze hivyo kwamba kuna kitu chema kabisa kikubwa ambacho Mungu wa mbingu na nchi amekiweka tayari kwa ajili yako katika siku hii ya leo. Na kupitia ujumbe huu ninajua kwamba kuna mahali Mungu anaweza akakutoa na kuna mahali unaweza ukafika. Nataka tuangalie pamoja neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 17 na mstari wa 8. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi. Biblia inasema katika Mithali 17 na mstari wa 8 kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Baba mwema, mwaminifu na mtakatifu, naomba nikualike na kukaribisha katika kipindi hiki. Nikuombe sana kutusaidia wote tunaofuatilia kipindi hiki na ujumbe huu wa asubuhi ya leo, kwamba maisha yetu yaweze kwenda katika levo nyingine na katika kiwango kingine tena cha utukufu, katika jina lenye mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba umsaidie kila mwenye kufuatilia, fahamu zake zihuishwe tena katika mada hii ambayo nataka kuiongea kwa hizi dakika chache zilizoko mbele yangu, na Roho Mtakatifu ampe neema ya ufahamu na upokeaji katika jina la Yesu, amen. Ndugu ambao mnanisikiliza sasa katika Morning Light, nachotaka kusema mahali hapa ni kwamba kipawa ni kitu chenye thamani, kina nguvu na kina mustakabali wa mtu. Kwa ujumbe hasa au kichwa cha somo nimeamua kukiita kwamba kuza sana kipawa chako, ndiyo kichwa cha ujumbe. Kuza sana kipawa chako, kikuze. Na kujua una kipawa gani si jambo gumu sana, ni kujitambua tu kwamba mimi hufanya vizuri au nimejaliwa kufanya vizuri katika jambo lipi. Mimi nimejaliwa kuwa na uwezo wa kufanya kwa ubora zaidi, kufanya vizuri kwenye maeneo yapi. Kila mtu ana maeneo akiwepo kwenye eneo hilo, kwa kweli anafanya vizuri, anafanya vizuri sana, na maeneo mengine ni wa kawaida tu, anafanya kama wengine tu, anafanya sawa sawa tu na wengine katika mkumbo na mfanano wa watu wengine. Lakini lipo jambo au eneo fulani hata yeye hujisikia kupenda na hufanya vizuri kwenye eneo hilo. Naposema kipawa namaanisha hicho. Mwingine tu kwenye ukimpeleka kwenye kupika ni mzuri sana, anaweza kapika kiufundi sana, hicho ni kipawa tayari. Mwingine anaweza akajua tu kupanga watu, ukiwa na jukumu hahitaji kuelezwa kuwapanga watu na kuwapa maelekezo, huyu afanye lipi na huyu afanye lipi. Ni imo ndani mwake tu. Akishakuta kuna jukumu na watu wapo, hahitaji kuambiwa wewe ndio kiongozi wao.
Yeye anajua hili jambo lazima tulifanye. Okay, fulani we kwenda pale, we fanya hivyo, fulani nenda hivi, fulani simamia hapo, fulani gusa hiki, shika hiki. Ni eneo lake huyo. Ni mtu anaweza akasimamia wengine na kuongoza wengine kutimiza lengo fulani au kukamilisha jukumu fulani. Kwa namna hiyo ni kiongozi, hahitaji achaguliwe ndiye awe kiongozi. Kiongozi tayari. Ndicho anachosema, kuza kipawa chako. Tena nimesema sio tu kwamba ukuze, nimesema ukuze sana. Mwingine ni kuandika, kubuni vitu na kuviandika, kuweka habari hii na hii na kuweka pamoja kwenye maandishi. Kuna watu wa hivyo. Huyu mtu anaweza huko mbele akawa ni mwandishi mzuri wa vitabu, kuzalisha mawazo mapya na kuyaweka katika kumbukumbu. Huyu mtu baadaye anaweza kuwa mwandishi wa habari, anaweza kuwa mwandishi wa vitabu na mambo ya namna hiyo. Hahitaji kuambiwa, anataka vitu viwekwe kwenye kumbukumbu, viandikwe. Ndivyo alivyo na ndivyo anavyopenda, na hapoteza, anajitunzia kumbukumbu tu za vitu mbalimbali. Kwa hiyo, kwa mifano michache niliyotoa, ndugu msikilizaji, unaweza ukanielewa ninachomaanisha naposema kuza kipawa chako. Kuza sana kipawa chako. Unaweza kuanza kujitambua kwanza, wapi wewe ni mzuri, ni katika mambo yapi wewe ni mzuri. Ukiwa kwenye jambo hilo, kujielekeza kwenye jambo hilo, kwa kweli wewe ni mzuri hapo na unafanya vizuri hapo. Hicho ndio kipawa. Kujua kipawa si jambo gumu sana. Yale maeneo ambayo wewe ni mzuri, wewe hufanya vizuri, wewe hufanya kwa ubora zaidi, wewe unajisikia vizuri kufanya hilo. Ndio maana yangu nayosema, hayo maeneo unapoyatambua uyakuze. Biblia inazungumza kwamba kipawa ni kama kito cha thamani. Kito ni mawe ya thamani au madini ya thamani, kwa lugha nyingine nzuri tuliyoizoea, madini ya thamani, madini ambayo huuzika na yanatafutwa kwenye masoko makubwa makubwa duniani. Mawe kama dhahabu ni madini, ni kito. Almasi ni madini, ni mawe ambayo ni kito, ni vito. Rubi, shaba, chuma na vingine vingi ni vito, vinaitwa vito. Vina matumizi mengi na dunia inavitafuta, tena huvinunua kwa gharama kubwa, vyanunuliwa kwa fedha kubwa. Baadhi ya vitu vinaachana kupishana thamani, vingine vina thamani kubwa kuliko vingine, kutegemea na matumizi yake na ubora ambao dunia imevipatia. Na watu huvitafuta na wengine huviiba, wakikuta kuna mtu anacho humpora na kumnyang'anya, kwa sababu vinawapa utajiri. Watu wanatafuta fursa ya kumiliki dhahabu na kufanya biashara za dhahabu. Watu hutafuta fursa ya kufanya biashara za silver, fedha, na kumiliki fedha. Watu hutafuta fursa za kufanya biashara ya almasi. Vyote hivyo ni vito vya thamani na watu huvitafuta. Sasa kuna watu wengine wana vipawa, wamevifukia, wameenda kutafuta almasi na hawaipati. Wanazekea kutafuta almasi na dhahabu, hawaipati. Lakini alichoweka ndani mwao Mungu Nacho ni kama almasi, maandiko yamesema ni kama kito. Kama nilivyosema, waweza kuwa mtaalamu wa kupika kwa ubunifu vitu mbalimbali, hicho ni kito tayari unacho. Wakati umekiacha na kukifukia, unaenda huko wanakochimba almasi na dhahabu kutafuta, na hujapata kwa miaka mingi, una kito. Au hujaenda, ila unatamani ungepata fursa, ungeenda mahali panapatikana almasi, wakati tayari wewe una kito, una kitu kinaitwa kipawa kinachoitwa kwa jina la kibiblia kama kito cha thamani. Maandiko yanasema kipawa kikikuzwa, kila kikigeuka kinafanikiwa. Walio na vipawa vya kuimba wakavikuza, kila vigeukapo vinafanikiwa. Wengine wana vipawa vya kuongea, kuzungumza. Mlishawahi kuona watu ambao wanafanya sanaa ya uchekeshaji? Walichojaliwa ni kipawa cha kuzungumza tu. Sasa wengine wanacho kipawa cha kuibua maneno yanaweza kuleta ushawishi miongoni mwa mwenye kusikiliza. Badala ya kutumia kipawa hicho kwenda kwa viongozi, wanatumia kipawa hicho kusema maneno ya uchonganishi na magomvi na faraka, na wanaongea kweli na wanashawishi, ila ni kipawa kimatumiwa vibaya. Mtu huyu huyu mwenye uwezo wa kuzungumza na kushawishi angeamua kuwa kiongozi kwenye jamii, kwenye siasa, kwenye huduma na kadhalika. Huyu mtu angefikisha watu wengi mbali, na yeye mwenyewe angefanikiwa sana. Kuongea kwake kungemtengenezea network ya watu, connection za watu, na fursa nyingi zingekuja mbele yake. Lakini anaweza kuzungumza, ana nguvu kubwa ya ushawishi, na kwa hiyo nguvu ile kubwa ya ushawishi anaitumia kukata makanisa, kufarakanisha familia, kugonganisha yule na yule, kujitengenezea maadui wengi na kufanya watu wawe maadui, kila mtu na jirani yake, kwa sababu anaweza kuzungumza na anaweza kuleta ushawishi mkubwa. Huyu huyu angekuwa kiongozi, angeweza kufika mbali na angefikisha wengine mbali kwa nguvu ya ushawishi alionao. Ni kito cha thamani kimewekwa kwenye tope na kinatumiwa vibaya, kinamfanya mtu anakuwa wa kukataliwa kila mahali, maana anatumia kipawa vibaya. Kumbe kile kipawa kilikuwa ni kito cha thamani. Kipawa hicho hicho na uwezo wa ushawishi angeutumia kuwa msanii wa sanaa kama hizo tunazoziona zinazowapa watu umaarufu. Watu wanakusanyika kwenye kumbi, wanamsikiliza, anaongea mada, watu wanafurahi. Motivational speaker, mtu ambaye akiongelea mada watu wanasema yes, huyu ni mtu ana kitu. Watu wanakusanyana na wanalipa na pesa kwenda kusikiliza mada yake. Huyo amepewa kipawa na anaweza kukifanya kuwa kito cha thamani, na kila kinapogeuka kikampa kufanikiwa. Lakini watu wamefukia vipawa, au wengine wao huvitumia vipawa vibaya, vinawafanya waharibike zaidi na kuharibikiwa kuliko kufanikiwa, wakati hicho kilikuwa ni kipawa tayari. Na viko vipawa vya kila namna, vya kila namna, vya kila namna, watu wanavyo vingi, hawavitumii kufanya wafanikiwe kwa sababu ya shida moja inayoitwa kukuza vipawa. Hakuna mtu anaweza akakukuzia kipawa. Kipawa kwa kawaida ndicho kinachojitafutia nafasi. Kuna watu husema na hunung'unika na kulalamikia waliowatangulia, ikiwa kwenye makanisa na huko nje kwenye jamii, huko kwenye siasa Na kwingineko kwenye maeneo ya ajira na kazi, watu kalia kulalamika, nina kipawa, watu wamekikandamiza. Nani anaweza kukandamiza kipawa? Nataka nikuhakikishie, hakuna mtu ana uwezo wa kukandamiza kipawa, kwa sababu kipawa kikizuiliwa hapa kinageuka. Sasa wewe unashindwa kufanya kipawa chako kigeuke, kimekalia uelekeo mmoja hapo kwenye uelekeo huo. Okay, kama navyosema kuna wanaokandamiza, sukigeuze kigeuke, kiende upande wa pili. Kuna maeneo kitakaribishwa. Maandiko yanasema kila kigeukapo kinafanikiwa. Kigeuke basi. Kwenye siasa kimeshindwa, kipeleke kwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Kipawa kila kikigeuka kinafanikiwa. Je, kisipogeuka kinabaki kinalalamika, kinabaki kinasema wananionea wivu, wananifungia. Hakigeuki. Kipawa kigeuke. Biblia inasema kila kikigeuka kinafanikiwa. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie na akupe ufahamu na uelewa katika maneno haya machache ninayosema, ya kuwezeshe kukuza kipawa ulicho nacho katika jina la Yesu, amen. Baba, wewe ni mwema na ni mwaminifu. Naomba neno hili limsaidie kila aliyelifuatilia na kulisikiliza, limpe kujengwa, limpe kufikiri, limpe changamoto ya kujiboresha katika eneo lile ulilomjalia kuwa bora kwenye eneo hilo na kuwa mzuri na kufanya vizuri kwenye eneo hilo. Ujumbe huu umsaidie kupaboresha hapo katika jina la Yesu, amen.